Tunavyofahamu, katika michakato ya uchaguzi au chaguzi za ndani katika vyama vya siasa, kuwepo kwa makundi ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ikitokea katika chama chetu cha Mapinduzi. Lakini kwa sisi wana CCM, pale ambapo chama tayari kinafanya maamuzi ya kumteua mtu kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi wa vyombo vya dola, wajibu wetu sisi sote ni kuheshimu uamuzi wa chama. Hivyo tunapaswa wote kumuunga mkono mgombea aliyesimamishwa na chama chetu. Ninawaomba sana ndugu zangu, narudia tena kuwaomba na kuwasisitiza wote, tunapaswa kumuunga mkono ndugu yetu Kassim Mbaraka Amari ambaye ameteuliwa na chama chetu kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo letu la Tanga mjini. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kulikuwa na watu wanajitambulisha sisi timu Odoumi au timu X, timu Y, ninawaomba wote sasa tuwe timu Kassim Mbaraka Amari, ili sasa twende tukapigane usiku na mchana kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi, hususan kutafuta kura zote za ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wa Tanga tuna kila sababu ya kumpa kura zote za ndio rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi zake kubwa na nzuri ambazo amezifanya katika jimbo letu au mji wetu. Tunajivunia sasa hivi Tanga kuanza kuchangamka kiuchumi na kibiashara kutokana na maboresho makubwa yaliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye bandari ya Tanga. Tunajivunia ongezeko la zahanati na vituo vya afya na hospitali. Tunajivunia barabara za lami, taa za barabarani. Tunajivunia ongezeko la shule na madarasa katika shule za msingi na shule za sekondari. Tunajivunia masuala ya uvuvi, masuala ya biashara. Ndugu zangu, haya yote ni kutokana na kazi kubwa na nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Twendeni tukamlipe rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hisani kwa kazi yake kubwa na nzuri aliyofanya Tanga mjini kwa kumpa kura zote za ndio. Lakini twendeni tukamuunge mkono mgombea wetu Kassim Mbaraka Amari kuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema, mimi mwenyewe Ummy Mwalimu nafurahi kwamba tumeshawasiliana na ndugu yetu Kassim Mbaraka Amari, na mimi huyu ni ndugu yangu, ni kaka yangu, ni rafiki yangu, tunacheka, tunaongea vizuri. Nimemwahidi kwamba nitampa ushirikiano wangu wa hali na mali kuhakikisha kwamba anashinda na kuwa mbunge wetu wa jimbo la Tanga mjini. Kwa hiyo nawaomba wote sasa sisi tuvunje makundi. Sisi ni timu Kassim Mbaraka Amari, ni timu CCM, ni timu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pili, twendeni pia tukawaunge mkono na kuwapigania madiwani katika kata zote 27 za jiji la Tanga ambao wamesimamishwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu ninarudia tena kuwashukuru kwa heshima kubwa ambayo mmenipa, kwa ushirikiano mzuri ambao mmenipatia. Ndugu zangu, sasa hivi tuna kazi moja mbele yetu, nayo ni kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi Oktoba 29. Kura zote za ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Kassim Mbaraka Amari na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, ninawapenda. Mwenyezi Mungu awabariki. Narudia tena kusisitiza, uamuzi wa vikao halali vya chama ni lazima uheshimiwe.
Sasa Mchungu, weekend hii mambo yaliyojiri mengi ni pamoja na ule uteuzi wa Chama cha Mapinduzi ambao walitangaza sasa rasmi kuhusiana na wawakilishi wao wanaokwenda kuwania nafasi mbalimbali ikiwemo ubunge.
Ndio. Mm. Mm.
Yako majina makubwa ambayo hatukuyaona yakichomoza tena, walau mengine yalikuwa yameshinda kwenye kura za maoni, lakini wakaondolewa kwenye mchakato.
Mm.
Na kuna siku nimewahi kusisitiza hapa kwamba neno maoni lichukuliwe kwa uzito.
Neno haya ni maoni ya wajumbe.
Maoni ya wajumbe.
Ya wajumbe, sio uamuzi wa chama. Maoni ya wajumbe ambao chama kinakwenda kutazama, na maoni siku zote, sifa mojawapo ya maoni ni sio maagizo
Maoni yanaweza akachukuliwa au yasichukuliwe.
au yasichukuliwe kutokana na mazingira. Sasa yapo majina ambayo hayakuchomoza. Nimemwona Fredrick Lowassa ameondolewa, alishinda kura za maoni.
Ndio.
Tushasema nisitumie neno alishinda,
Aliongoza kwenye kura za maoni.
aliongoza kwenye kura za maoni. Fredrick Lowassa kule Monduli. Kwa hiyo na yeye hatakuwa sehemu ya wagombea ubunge, alikuwa ni mbunge wa Monduli, kwa hiyo hatakuwa sehemu ya wagombea ubunge.
Ndio.
Mwingine ni Ummy Mwalimu, na yeye pia aliongoza kwa kura nyingi 5,000 na kitu, dhidi ya aliyepata kura 80, ambaye kura 80 ndo ameteuliwa na chama kwenda ndo naona maana ya kura za maoni.
Ndio. Kura za maoni.
Wako wengi kweli kweli kule Kigoma mjini pia Baba Levo amechaguliwa. B Levo Ba. Mheshimiwa B Levo Ba. Baba Levo Ba nimeona sehemu moja kwenye mkutano aliofanya akaanza kuzungumza mambo ya mshahara kwamba mimi mshahara nilikuwa nalipwa huko nitaendelea na bungeni nitalipwa. Sasa chaguzi si bado. B Levo Ba. B Levo Ba vipi bwana, uchaguzi bado bwana eh? Sasa kujitajia mishahara sasa hizi ndugu yangu. Sasa mwingine pia ambaye amezungumzwa sana, Hamis Kigwangalla, hakuongoza kura za maoni. Tukaamini kwamba inaweza ikatokea jambo huruma na nini, huruma pia haijapita huko.
Huruma za kamati.
Kwa hiyo wajumbe hapa wajumbe wametendewa haki tuseme.
Wajumbe maoni yao yamechukuliwa, yamesikilizwa.
Hapa yamechukuliwa
Kama vile kwa Paul Makonda.
kwa Paul Makonda. Wabunge waliotoka chama cha Chadema, Esther Matiko, Esther Bulaya, na wengine wako watano. Nitakutajia hapa ambao walikuwa kwenye wale 19 wa Chadema, wenyewe wameteuliwa. Wengi hawakushinda, hawakuongoza kwenye kura za maoni. Ambao niweza kukutajia hapa ni Esther Matiko Tarime mjini, Esther Bulaya Bunda mjini, Hawa Mwaifunga Tabora mjini. Nakumbuka tunazungumza na binamu hapa akatuambia wanakwenda mke wake anakwenda kuwania Tabora mjini. Kweli amekwenda, hakuongoza kura, lakini baadaye ameteuliwa na chama.
Tabora mjini.
Kunti Majala Chemba na Jessica Kishoa Iramba Mashariki. Hawa ni watano ambao walikuwa kwenye wale 19 wa Chadema wamepenya.
Wamepenya.
Chama cha Mapinduzi kimeamua kuwaamini. Unaona ndugu yangu Peter Msigwa Chali, pamoja na kwamba kuongoza kwenye kura za maoni, tukaamini labda inaweza ikatokea jambo.
Ndio.
Peter Msigwa yeye hoi. Naweza kutumia neno hoi.
Vyovyote sawa.
Tutamtafuta hapa, ngoja tutamtafuta pepo kishatulia au tuzungumze naye. Tushasikia kauli kwa mfano ya Umi amezungumza, amepongeza.
Amepongeza hata Mheshimiwa Kigwangalla naye amepongeza.
Jessica Kigwangalla pia amezungumza, amesema ataendelea kuwa mtiifu wa chama na ataendelea kufanya kazi za chama. Chama kimeona kwa sasa. Unajua haya ni mambo ya kuona kwa muda huu Januari, kwa hiyo ni swala la hiyo.
Mheshimiwa Januari amempongeza katibu mkuu mpya.
Sasa wakati hayo yakiendelea, tuyaweke update kama zote, alafu baadaye tuje tuzungumze kwa ujumla sasa ni nini na maana gani kuelekea kwenye uchaguzi. Ndani ya hayo hayo, Chama cha Mapinduzi pia kimefanya teuzi mbalimbali. Katibu mkuu mpya wa chama hicho ni Dr. Asha Rose Migiro.
Ndio.
Tulishazungumza awali hapa kuhusu sifa zake. Ni mtu ambaye ni mkubwa, yani amefanya kazi kubwa sio za Tanzania tu, za kidunia.
Ni statement. Za kidunia, za kidunia.
Kwa hiyo kwa maneno yako ni mtu sahihi kwenye sehemu.
Kabisa. Yaani hiyo haina maneno mengine zaidi ya hiyo.
Huwezi kujadili uwezo wa Dr.
Dr. Asha unajieleza.
Asha Rose Migiro, utakuwa sasa wewe una jambo lako. Mwingine pia nikaona halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Kutana pia ikamteua Kirumbe Ngenga kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania Bara. Huyu ndiye aliyeshinda kura za maoni, aliongoza kura za maoni Kigoma mjini. Alimshinda Baba Levo. Sasa Baba Levo amekuja kuteuliwa na chama kuwania ubunge, alafu huyu sasa ameteuliwa na chama kwenye nafasi hiyo ya katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi. Umeona eh? Kwa hiyo ndio hayo ambayo yalitokea mengi. Yako mengi ambayo yalijiri, lakini nafasi pia ya Amos Makalla, unajua huwaga inanifundisha mambo nikitazamaga, afu sio mara ya kwanza kutokea. Katibu mwenezi unatangaza maamuzi ya kamati kuu ya chama, unatangaza, afu kamati kuu pia imeamua na wewe pia kukuondoa.
Kamati kuu, Sema good enough, kuna kikao ambacho kinachoamua kukuondoa na unakuwa ni sehemu.
Unakuwepo, lakini sasa unapokuja kutangaza mwenyewe ukijua kwamba na mimi kwenye hiyo orodha naondolewa.
Kwa sababu kumbuka katibu mwenezi ni mtu wa nne kwenye chama, mwenyekiti, makamu mwenyekiti Zanzibar, bara, afu anakuwa yeye.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli anamsemea mwenyekiti na anamsemea chama.
Kwa hiyo ni kama ilikuwa mabadilishano kwa sababu Amos Makalla CPA akaondolewa kwenye nafasi ya mwenezi wa chama, akaja akapelekwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha sasa ndio mwenezi wa chama.
Yes. Amekuwa mwenezi.
Kwa hiyo Makalla bado yumo, sema tu kwenye nafasi ambayo mtu mmoja akaniambia hayo ndio maeneo yake, akasema jamani, Makalla ni mbobevu wa mikoa. Kwa hiyo kuna hayo. Wengine wengi wameidhinishwa na chama kugombea, kina Paul Makonda, kina nani hawa, kina Joshua Nassari na wengine wengine ambao walikuwa wakizungumzwa sana, wenyewe pia wamesalia kuwania nafasi hizo. Mchakato wote wa CCM kuanzia kwenye hatua ya awali kabisa kutia nia, ilikuwa mamia ya mamia walitia nia, maelfu wakatia nia, ikaenda ikaenda kutokea mchujo wa kwanza ule mkubwa, wakapungua kabisa, baadaye imeenda imeenda imeenda, wajumbe wakapewa nafasi yao kutoa maoni, wakatoa maoni kwa kutumia kura, wakatoa maoni, baadaye chama kimekuja kutoa sasa, hii ndio cream tumeipata.
Maelfu. Cream yake.
Ina maana gani? Inatufundisha kwamba huenda kwa mtu mmoja jana akaniambia, mpaka unafikia hapa maana yake chama kimejiridhisha 100% kwamba una sifa zote. Wewe chama kimekukubali na kinaamini pia wananchi watakukubali.
Yes, kwanza Mtei, umeongea vizuri sana kwamba ulikuwa ni mchakato wa kuvutia sana tangu safari ilivyoanza. Nilikuwa naangalia takwimu hapa, watu ambao waligombea kule kuchukua fomu za uteuzi kwenye majimbo tangu awali walikuwa ni 4109.
4109.
109 katika majimbo 272. Kwa hiyo ulikuwa ni mchuano mkali sana. Lakini tunaweza tukasema kwamba hii inaonyesha kwamba ni ukomavu wa demokrasia ndani ya chama, kwa sababu demokrasia kabla haijaja nje ya chama lazima kabisa iweze kuanzia ndani ya chama. Kwa ndani ya chama wabunge wanaotia nia wanapewa fursa ya kugombania, wanapata fursa kwenda kwa wajumbe, kwenda kuwaomba kura. Wajumbe wanatoa maoni yao kwamba wao kuna jimbo husika wanamtaka nani. Then kamati kuu ambao ndo kikao cha juu cha maamuzi kinakuja kufanya tathmini na kinamchagua nani kwa wakati gani, ili iweje na kwa nini. Ni vitu ambavyo kimsingi wamekuwa wakijiuliza. Sasa kwenye swala zima Mtei la public administration, masuala mazima ya utawala wa umma, kuna vitu wanaita S5 mpaka S6. Nitakuja kwa haraka haraka. Cha kwanza kuna structure, muundo wa taasisi. Cha pili kuna style, mtindo wa taasisi. Cha tatu kuna system, mfumo wa taasisi. Cha nne kuna share value, yani principle, ile miiko. Sawa? Lakini cha tano tunasema kuna strategy, mikakati. Sasa tunapomtafuta mtu kwa mfano kuna eneo A, tunaangalia je, sisi muundo wetu ni upi? Swali la kwanza. Na je, huu muundo ambao sisi tuko nao, je, mtu huyu anafaa? Sawa. Swali la pili tunaangalia style, mtindo wetu sisi wa uongozi sasa hivi ni mtindo wa namna gani? Na huu mtindo ambao sisi tumeamua kwenda nao, je, watu ambao tunawatafuta wanafaa? Lakini vile vile mikakati yetu ambayo sisi tumeiandaa kama chama, tunamhitaji nani ili aweze kukimbia kwa haraka Kuweza kufikisha malengo ya taasisi husika, kwa maana kwamba malengo ya ilani ambayo tunaenda kuuzwa kwa wananchi kwenda kutegemea mategemeo makubwa kwa wananchi. Lakini vile tunaangalia principle, core value, namna gani hii miiko yetu, maadili, mtindo wetu wa uongozi unaweza kumchagua mtu A na sio mtu B. Kwa kimsingi ni kwamba inakuwa ni jopo ambayo linaangalia vitu vingi. Lakini ukitazama sasa katika watu ambao wamechaguliwa, kwa mfano inaweza ikakupa taswira. Kwa mfano tazama kwa mfano Dr. Asha Rose Migiro. Sawa, eh? Ukiangalia profile yake tumesema asubuhi hapa, naibu katibu mkuu Umoja wa Mataifa, amefanya kazi na Ban Ki-moon, amekuwa kwenye tume ya mipango, alikuwa ni mgombea urais katika wale tatu bora ambao walifika mwaka 2015. Kwa hiyo unaona exposure yake ya kimataifa. Kwa kuwa kuna nafasi ya katibu mkuu kuna chama cha CCM ambacho ni mojawapo chama vitano ambavyo vimebaki katika kusini mwa Afrika ambao vimezaa vyama vingine vyote, ANC, ZANU-PF, SWAPO, Frelimo, MPLA. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye amechaguliwa kwa lengo la kuweza kuzingatia mahitaji. Lakini kwenye kuchagua viongozi vile vile kuna dhana ambayo inaitwa falsafa ya wakati na mahali. Tunamhitaji nani ili iweje kwa wakati gani kutokana na mazingira yetu ya sasa hivi. Ukitazama Chama cha Mapinduzi miaka miwili inayokuja kinaenda kutimiza miaka 50. Miaka 50 maana ni kwamba ni muda wa kujitathmini. Tumetoka wapi, tunaelekea wapi, tunafanya nini na mazingira ya changamoto yetu tunahitaji wakina nani tuweze kukuvusha. Kwa unaiona kwa mfano nafasi ya katibu mkuu kama ni kiongozi ambaye sasa anaenda kuitumia exposure yake ya kimataifa, exposure yake ya ulimwengu kwenda kuifanya CCM kuwa chama kipya zaidi. Vile vile ana kazi kubwa kama katibu mkuu kwenda kukivusha chama kwenye kukipatia chama cha kwanza kuuza ilani ambaye anakuwa ni msimamizi mkuu, cha pili kuhakikisha kwamba chama kinashinda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini vile tazama katibu mkuu mwenyezi mpya. Sawa, eh? Alipita hapo Humphrey Polepole, akapita Shaka Mshaka, akapita Sophia Mjema, akapita Paul Makonda, akapita sasa hivi Amosi Makalla. Anakuja Kenani kiongozi ambaye ana symbolize taswira ya vijana. Lakini vile katika dhana ya kuangalia falsafa ya wakati na mahali, ukiangalia demographic ya Tanzania ina vijana wengi zaidi. Kwa unapomchagua mtu ambaye ni katibu mwenezi anaenda cha kwanza kumsemea mwenyekiti, cha pili kusemea chama, cha tatu kueneza mafunzo, falsafa na imani ya chama. Maana ni kwamba wameangalia vile vile idadi ya vijana wengi katika nchi. Kwa ni kwamba huyu mtu anafanana na wale watu ambao kimsingi anaenda kuzungumza nao. Kwa mtindo S1 style, mtindo wa uongozi na mtindo wa chama unamhitaji mtu gani ambaye anaendana na wakati hata aina ya watu husika. Kwa kutazama ni kwamba namna ambavyo kamati kuu ilivyofanya uchaguzi wake imekuwa ikizingatia dhana nzima ya kimkakati. Lakini vile tazama namna gani kuna hoja ambayo tumeizungumza asubuhi. Kuna mtu ana mtaji wa watu, kuna mtu anahitajika na chama na kuna mtu ana umaarufu. Lakini je, sifa za kuwa na mtaji wa watu sio sifa pekee za kuchaguliwa. Sifa za kuwa maarufu sio kigezo cha kuwa kiongozi. Je, chama kwa wakati huu kutokana na maslahi mapana ya ilani, maslahi mapana ya taifa, je, anaweza kumchagua mtu husika na kumwacha mtu mwingine? Sawa. Lakini vile Mtei, kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza minong'ono. Katika watu 1409, si ndio? Kumbuka hii ni kundi kubwa sana la watu. Kwa veti inayofanyika lazima iweze kuleta maneno mwisho safari, kwa sababu kumbuka makada walikuwa ni wengi, watu ni wengi, nafasi za majimbo 272. Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba baada ya matokeo ulitegemea zile maoni ya wajumbe, watu ambao itegemea kwamba watakuja hawajarudi. Watu ambao wakutegemea watakuja hawajarudi. Lakini vile kutazama ni kwamba tumeshuhudia vile vile sura mpya za viongozi ambao wengi kwa kweli hakutarajiwa. Kuna wabunge kwa mfano wameongoza majimbo yao miaka 15, miaka 10. Wajumbe wabunge ambao walikuwa vigogo ambao walikuwa mawaziri hawajarudi. Tunaweza sema kwamba hii kwa maneno machache inatoa tafsiri ya ukomavu ndani ya chama na demokrasia. Of course Kangi Lugola alikuwa waziri wa mambo ya ndani.
Amerudi.
Asanteni kwa wale wote ambao mnaendelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Nimewaona wengi kweli kweli, asanteni kwa kufanya hivyo. Nitakuja kuyasoma maoni yenu vizuri. Tunayathamini na tunayaona vizuri sana kupitia hapo. Nikukumbushe kuhusiana na mabadiliko ambayo yamefanyika kwa wale ambao ni watazamaji wa EATV na wale ambao wanatufuatilia pia kupitia EA Radio. Yako mabadiliko ambayo yamefanyika ya masafa ya kupokea matangazo ya TV na radio, ambapo sasa masafa mapya, na utaratibu huu umeanza leo. Masafa mapya ni satellite Intelsat 2272 .1 DEG East C band, frequency ni 39 35.4 MHz megahertz, symbol rate ni 8571.2 KSPS kilo symbol per second, na FEC ni 2 kwa 3, polarization horizontal. Ukitaka kupata pia msaada wa kiufundi kwa wale ambao bado wanapata changamoto, tupigie kupitia 0712 69 99 92, 0712 69 99 92. Asanteni kwa wale wote ambao tumekuwa mkiendelea kutupigia kupitia namba hiyo kama mnapata changamoto yoyote, na sisi tunaendelea kufanya utaratibu wa kuwasiliana nyie. Bwana, asanteni sana kwa wale wote ambao mnaandika. Nimekuona Jonas Patrick kutokea Nuneaton UK, anasema ni siku ya mapumziko kwetu, bank holiday, bado tupo vitandani tunawapata vizuri. Asanteni pia kutoka UK. Hussein Balozi wa Ilemi Mbeya Town, nimekuona. Steven Kudaka pia nimekuona, unauliza Chauma wapo kweli? Haya, Steven Kudaka nimeona ujumbe wako na wengine. Kwa hiyo ni wazi sasa hivi mchungu, baada ya haya yote tutarajie uchaguzi wa aina gani? Kwa mfano Kigoma sasa tunaenda kushuhudia moja kwa moja bato ya kijana na mwalimu wake wa siasa, kwa sababu amewahi kuwa kwenye chama chake, Zitto Kabwe dhidi ya B Level Bar. Kiachana na hiyo, tushuhudie uchaguzi wa aina gani baada ya kuiona picha halisi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inakwenda kushindana sasa?
Yes, kwanza hilo swali lako linajikita katika kuangalia kama taifa tumeingia katika siasa za namna gani. Kama taifa sisi tumeingia kwenye siasa za tunasema political of development, yani siasa za maendeleo. Miaka ile ya 90 kipindi ambapo unaanzishwa mfumo wa vyama vingi, miaka ya 90 mwaka 92, tunasema ni kilikuwa kipindi cha political awareness, yani wananchi walikuwa wanaanza kufahamu na kutamani mfumo wa vyama vingi. Mwaka 2010 mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 tunakiita kipindi cha political change, yani wananchi walikuwa na hamu na tamaa ya mabadiliko. Lakini sasa hivi tumeingia kipindi ambacho cha political of development, yani siasa za maendeleo. Wananchi wanatamani wanasiasa waweze kubadilisha, watumie siasa kwenda kuwagusa maisha yao, matarajio yao, hata changamoto zao. Kwa tutatarajia siasa ambazo cha kwanza kutakuwa kuna mvutano mkali sana wa hoja, mvutano mkali sana wa kuweza kuuza sera. Lakini vile vile tunaenda kutarajia siasa tofauti kwa sababu kuna vyama ambavyo ukitazama havitakuwa sehemu ya uchaguzi. Kwa vile vile na kuonyesha kwamba utakuwa ni uchaguzi ambao unaenda kutupa taswira nyingine ya upinzani wa kisiasa. Kwa hiyo hapa naona kabisa kwamba kutakuwa kuna huo mvutano wa Kiirani na mvutano wa hoja kati kwa mfano ya Chama cha Mapinduzi, ACT Wazalendo na Chauma. Lakini vile vile naweza kusema kwamba hii ni nafasi ya vyama vingine vidogo kuweza kuwa sehemu ya kuonyesha talenti zao katika mfumo wetu wa uchaguzi, kwa sababu tangu ukiutazama uchaguzi wa mwaka 95 wa kwanza, uchaguzi mwaka 2010, 2015 ulitawaliwa zaidi na CCM na Chadema. Kwa sasa hivi vile vile ukitazama kutokana na mabadiliko haya ya kisiasa, tunaenda kushuhudia ile dhana nzima ya upinzani ikichukua vyama vingine, kwa mfano chama cha ACT Wazalendo na chama cha Chauma ambacho watakuwa wanaeneza sera na kujaribu kuvutia wananchi dhidi ya chama cha Mapinduzi. Lakini hivyo ukitazama ni kwamba mchakato wa Chama cha Mapinduzi wa wagombea vile vile umevutia zaidi ukitazama. Yaani watu wengi walikuwa wanasema kwamba Arusha utakuwaje? Je, Nzega itakuwaje? Je, si Tanga itakuwaje? Kwa hiyo utaona kabisa kwamba siasa sasa hivi zimebadilika sana. Tumeshuhudia kuibuka kwa vyama vingine na vyama vingine kukaa pembeni.
Ukifuatilia baada ya haya majina na Chama cha Mapinduzi kumaliza mchakato, hata ukiwatazama wagombea waliochaguliwa, walioteuliwa kuwania, ukisikiliza pia wanachama wao, wafuasi wao, Ni kama wanaona kama kazi kubwa wamemaliza. CCM unatarajia watapata upinzani mkubwa kutoka nje sasa ya chama, washamaliza upinzani wao ndani ya chama. Unaona watapata challenge kubwa kutoka vyama vya upinzani?
Unajua ni kwamba siasa ni umri. Siasa ni umri na siasa inajengwa na vitu vingi. Katika political maturity ni kwamba ukiangalia namna ambavyo vyama vingine vilivyojenga na upinzani, unaweza kuona wapi? Upinzani unaona kuna vitu vingi. Cha kwanza, kuwa na popular political figure. Wanasiasa ambao ni maarufu, wanasiasa ambao wanajulikana, inaweza kupata tathmini kwamba utakuwa uchaguzi wa namna gani. Cha pili, namna ambavyo vyama vimejenga kimtandao. Je, hivi vyama pinzani vina mtandao mpana kuliko Chama cha Mapinduzi? Lakini cha tatu, namna gani chama ambacho kipo madarakani kimeweza kuuza sera, kimetekeleza na kimeungwa mkono, kwa sababu chama ambacho kipo madarakani kinapata fursa ya kuwaambia wananchi sisi tumefanya nini na tumefanya paka wapi. Lakini cha nne, namna gani sasa hivi vyama vinakuja na wagombea maarufu mbele ya macho ya Watanzania. Kwa hiyo hayo mambo yote ukitazama, mtandao mpana wa chama, umaarufu wa wagombea, umoja wa chama husika kuelekea katika uchaguzi mkuu, namna gani chama kimejipanga kimtandao, inakupa taswira na kupredict kwamba huu uchaguzi unaweza chama kinaweza kikafikia malengo yake paka kitu fulani. Na hiyo inakuonyesha kwa mfano, tazama mkakati ambao umechukua Chaumma. Walivyojitathmini wao. Umesema sisi Zanzibar hatusimamishi nini mgombea. Kwa hiyo na usifikiri kwamba hawajafanya tathmini, wamefanya tathmini kubwa sana kwamba ukiangalia mtandao wao kwa hali jinsi ilivyo, lazima sisi tuweke nguvu katika eneo fulani. Kunaweza kusema kwamba ushindi wa chama unajengwa na vitu vingi sana, lakini cha msingi zaidi ni kuwa na wagombea.